Tunarudi na magazeti sasa kudurusu durusu tu ni yepi ambayo tunaweza kuyaangazia kwa kina. Nayo nakala ya The Standard hapa kama unavyoona wanasema reality of cancer. Kumbuka siku ya leo itakuwa ni siku ya pili ya kongamano ambalo limeandaliwa katika mkahawa wa Safari Park kuangazia saratani ilivyo ama hali ya saratani ilivyo humu nchini, na takwimu zilizotolewa wanasema ni takwimu za kuogofya sana. Hii ni nakala ya The Standard ambayo imechukua kichwa cha Reality of Cancer kama taarifa yake kuu, na vile vile pia hii ni nakala ya People Daily kama unavyoona wanasema Big Cancer Crisis. Kwa hivyo ni takwimu ambazo zimetolewa hapo za kushtua. Ya saratani ya matiti ikisemekana kuwa inayoongoza zaidi inayowashika wote wanaume kwa wanawake kwa asilimia 15.9. Saratani ya mlango wa uzazi maarufu cervix ama cervical cancer ikiwa ni asilimia 13.3 na saratani ya umio maarufu esophagus ikiwa ni asilimia 11.8. Sasa hapa kulingana na taarifa hii wanasema kwamba Wakenya ama familia za Kenya zina wasiwasi ikizingatiwa ongezeko la saratani. Lakini habari njema ni kwamba wengi wa wagonjwa walio na saratani wapo katika mpango wa matibabu ya kitaifa ama NHIF, na kwamba wengi basi wataweza kupata matibabu. Lakini kumbuka kesho itakuwa ni siku ya kuadhimisha siku ya saratani ulimwenguni. Kwa hivyo mengi zaidi yataweza kuangaziwa ama kuzungumziwa na wataalam wa masuala ya afya. Lakini vile vile tusisahau kwamba siasa zimekuwa zikiendelea humu nchini. Gazeti la The Standard wana taarifa nyingine ambayo wameipa kipaumbele kuhusu Raila piles pressure on Ruto with more rallies. Ni taarifa ambayo nimeiangazia kwenye taarifa zetu kwamba kuna baadhi tu ya viongozi kutoka Nyanza wanamtaka Raila Odinga kusitisha maandamano haya ama tuseme ni mikutano hii ya kisiasa. Lakini kama inavyofahamika ni kwamba Azimio imepanga mikutano ya kisiasa Jumapili hii katika mtaa wa Kibera na vile vile Ijumaa ijayo katika kaunti ya Machakos. Kwa hivyo hatujui kama itaweza kufanyika ama watasitisha, lakini ni kwamba bado siasa zinaendelea humu nchini. Baada ya kumalizika kwa uchaguzi bado siasa zipo. Kwa hivyo tumo humuhumu tu kujua kutaendeleaje. Mwamkondo, karibu, sijui nikuulize za wapi. Naona una nakala zako hapo, sijui una gani na gani na ni maswala yepi yaliyogonga vichwa vya habari kwenye nakala ulizonazo.